Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu tena kwenye hichi kipindi ukipendacho ukosefu wa ajira kwa vijana, ambapo tunakusaidia wewe kijana kupata njia maalum ya kupata kazi, njia ya rahisi na mambo tofauti tofauti ambayo itakusaidia wewe kijana wewe katika kutafuta kazi. Nikiwa naye Brother Muhammad Gharib na mimi ni wenu Saleh Said. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Brother Muhammad.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako tena?
Alhamdulillah, tashukuru.
Naam, naona tunaendelea vizuri sasa katika swala hili la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Naam,
Naam, katika nafasi ya kutafuta kazi tunajua mtu lazima awe amejiandaa, ushaona.
ndiyo. Ehe. Naam,
Sasa ni mbinu gani ambayo mtu ataweza kujiandaa ili kuweza awe na uhakika kuwa atapata hiyo kazi?
naam, ndiyo. Swali zuri.
Naam.
Kwa hakika mwanzo katika vipindi vya mwanzo tumezungumza swali la kujiandaa na tukayaingilia maandalizi kwa kuwa ni kama vile kwenye mpira.
Naam. Naam.
Ukiwa wewe ni mchezaji wa mpira, ile kwenda tizi kila siku ni katika maandalizi.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo katika application ya kazi ile kuapply mara kwa mara ni mojawapo ya njia ya kujiandaa, na ndio maana tukawa twasema twashawishi watu kuwa katika kila ukiapply badilisha ile application ipate kuweza kulingana na ile kazi ambayo una apply.
Naam. Naam. Okay. Naam. Naam.
Manake usitume CV moja kwa kazi zote, mojawapo ni hiyo.
Naam.
Alafu kujiandaa namna nyingine ni kuwa lazima wewe mwenyewe uwe waangalia zile kazi. Kwa hivyo katika mitandao unaingia, unatafuta zile kazi, unajiandaa kwa ile application, unaangalia ile kazi, alafu ndio unaandika CV.
Naam.
Usingojee kuitwa ukaambiwa nitumie leo leo, kisha ukafanya haraka mambo mengine ukayawacha.
Naam.
Kwa hivyo uwe proactive, watafuta zile kazi wewe mwenyewe, wajiandaa. Na njia nyingine ya kujiandaa ni katika LinkedIn.
Naam.
Tulizungumza kuwa lazima uwe na LinkedIn profile.
Profile. Naam.
Sasa LinkedIn profile yako pia namna ya kuiandika vizuri yaweza ikawa ni chanzo cha wewe kupata kazi.
Pata kazi. Naam.
Lakini ikiwa LinkedIn profile yako jamaa wa kutafuta hawakuoni, basi hata hawajui wewe wafanya nini.
Naam.
Na siku hizi kwenye LinkedIn inaandika, kuna button uki set on setting, ile setting yaandika pale kando ya picha yako, ile picha yako kwa hivi inaandikwa looking for work ama ready to work, kitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hivyo yamaanisha kuwa open to work, kuwa wewe watafuta kazi.
Naam.
Hivi sasa ikitokea nafasi mtu akukumbuke, huwa ina kama kikala green hapa chini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kujiandaa, kufanya ule utafiti, kuprepare document zako na kuprepare CV yako.
Naam. Naam. Naam.
Mara nyingi huona watu wanaotafuta kazi especially freshers, ambao ni mwanzo kutafuta kazi, huwa you are prepare, anapaka scan copy ya ID ya amescan living certificate, amescan result zake zote za university aziscan, yuko tayari kuapply kwa kazi.
Pata kazi. Naam.
Makaratasi yale mara nyingi huwa hayatakani time ya application.
Okay.
Makaratasi yale huwa yatakana ukishaitwa
For the application sasa.
for the application. Kwa hivyo yaweke tayari.
Naam.
Kama niliwahi kuwa katika mhadhara mmoja ikatangazwa kuwa ikiwa watafuta kazi ya kaunti na watafuta kazi za serikali, basi jiandae na certificate of good conduct, ya zile clearance za HELB, yale makaratasi yote ambayo yatakana yaweke kabisa tayari, usingoje, uwe iko up to date.
Naam. Naam.
Ikiitwa ile wa apply kabisa, kwa sababu kuna wengine wakwambia ukiapply ikiwa hukutuma good conduct katika ile application yako, basi application yako hata haitaangaliwa tena.
Naam.
Kwa hivyo yale makaratasi wewe jiandae nayo, ikiwa unaulizwa time ya application itume. Let's say kama Manas time ya application waambiwa attach license yako.
Naam.
Kwa hivyo ile license ikiwa unayo, ukiambiwa uattach wakati ule, then waiattach.
Why? Naam.
Lakini ikiwa hukuambiwa usitume ma birth certificate, sijui ID mpaka title deed wataka kuattach, si lazima, yani hujaulizwa. Unaulizwa CV na cover letter.
Kwa hivyo ufuate tu zile recommendations zake.
Fuata recommendation.
Naam.
Kitu muhimu ni ile CV iwe iko tayari, iwe iko kwa namna ambayo iko tayari, na ukiambiwa na mtu nitumie CV yako, kuna ile moja ambayo waweza ituma, Kisha sasa katika ile application yako wewe ndio uitengeneze, uikarabati kwa ile application.
Naam. Okay. Naam.
Kwa hivyo CV, namna ya kujua kuandika CV, namna ya kujua kuandika cover letter.
Okay.
Ikiwa hizo mbili wewe hujui kuziandika, basi ni vizuri ujifundishe, na ziko video nyingi, ziko article nyingi kwenye internet ambazo zaweza kusaidia kutengeneza vitu hivyo vizuri ukaviweka ready.
Naam.
Manake mara nyingine ukiambiwa haraka haraka huwa huko tayari, lakini ukiwa unziweka ready ni kama uenda kazini wewe, shati ukilipiga pasi usiku, una time ya kulinyosha nyosha vizuri, lakini pale asubuhi sijui hakuna maji, mara sijui mwenye mahamri kumbe amfunga nini, halipigiki pasi lile, na mara Kenya Power nzima moto hujaliweka tayari.
Kweli. Naam. Kweli. Mambo yako yashaharibika tena.
Kwa hivyo kama vile unavyojiprepare ile usiku kwenda kazini kesho, na vile vile hizi vitu zake CV, cover letter uwe unaweka tayari, umeshazitayarisha ziko tayari, ukiambiwa he, waamka wazituma.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mambo kama haya ndio muhimu ya maandalizi ya kuweza kutafuta kazi. Ya tafiti, kuwa na LinkedIn profile yako iko tayari, kuwa na CV yako na cover letter ziko ready, za subiri kwenda tu.
Naam. Naam.
Na.
Na labda tulipoanzia umesema katika kutafuta kazi ukiapply sasa ile CV unayotuma, umesema kila kazi unayotuma ile CV unafaa iwe ni hiyo hiyo ama huwa ina change, yani lazima iwe na mbinu maalum yani ya kuandika ile CV.
Na. Lazima ile CV ifanane na ile kazi unaoitwa.
Kwa hivyo kuna vitu lazima utabadilisha yani.
Lazima kuna vitu lazima utabadilisha, kwa sababu katika experience yako wewe waweza kuwa pengine ulifanya kazi katika feri siku moja, sasa kwa tafutwa mtu wa sales.
Okay. Naam. Naam. Okay.
Sasa ukiwaambia wewe zamani ulikuwa lifeguard kwenye feri, ile haihusiani na, yani wao hakuna kitu waweza kufanya katika hiyo.
Naam. Kwa hivyo vitu kama hivyo unafaa kuviondoa yani.
Kwa hivyo wajua, ukiviondoa kwaweza kubakia gap, lakini kuna namna ya kuziandika ikawa, yani usiandike vitu vingi, na jaribu kuonesha liko relevant vipi kwa kazi ile.
Naam. Okay. Naam.
Kuna kitu gani umejifundisha pale itakayokusaidia katika kazi ile inayokuja.
Naam. Oh.
Wajua, mara nyingine inaweza kuwa wewe ulifundisha tu katika university, sasa kumetokea kazi ya account.
Naam. Naam.
Sasa ukisema kuwa yani pale ulipokuwa ukifundisha ulikuwa pia ukifundisha somo la accounts, ama ulikuwa pia una ujuzi wa mambo ya accounts, ulikuwa pengine wafundisha, lakini jioni part time kuna zile kazi wawafanyia wenye vijiduka vidogo vidogo nini, wawafanyia kazi zao.
Naam. Kweli.
Andika ile pia katika experience yako.
Naam.
Lakini utakuta mara nyingi jamaa anaulizwa tutafuta mtu mpishi, yeye atasema bana, mimi ninatoka skuli ninasoma computer science. Sawa, pengine lakini kwa hivi sasa wao watafuta mpishi ambaye wajua kupika chakula kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hivyo ni vizuri wewe ueleze kuwa sawa, katika experience yangu mimi nimefanya kompyuta, lakini mimi ni mpishi mzuri, nafanya keki, nafanya kadhaa, nafanya kadhaa.
Naam.
Na kile kitu walichouliza, sisi tuwatafuta mpishi ambaye yuweza kupika biskuti. Wewe onesha ni vipi wewe uliweza kupika biskuti kitambo, ama una uzoefu na biskuti.
Naam.
Sasa usingoje, manake usiandike kuwa bana, mimi nilikuwa nikifanya kazi bakery, nilikuwa nikiuza ama nini. Sawa, pengine wewe itakusaidia, lakini si experience muhimu kwao. Huwa kuna vitu muhimu wanaandika. Kama for instance, kitu very simple, ukiulizwa unayo experience ya miaka 2, ni muhimu ueleze kuwa unayo experience ya miaka 2 na ulifanya hapa, ukafanya hapa, ukafanya na hapa, ndio zikiadiwa zile za wa miaka 2. Na ukiulizwa, je, una ujuzi wa kompyuta, andika una ujuzi wa package gani katika kompyuta.
Naam.
Usidharau, kwa sababu leo unaulizwa unao ujuzi wa kompyuta, wewe wasema mimi ninasoma accounts.
Okay.
Kwa hivyo sisi tu guess kuwa huyu jamaa alipokuwa yafanya accounts, basi pengine alifundishwa kompyuta, hatuwezi kujua, wacha tutamuuliza akija.
Naam.
La, la, huwa haifiki hapo. Unaandika ama kuandika. Kazi za madereva mara nyingi huwa waandika madereva awe na four wheel drive experience. Sasa wewe wasema mimi nilikuwa tour driver, Kwa hivyo sisi wataka sisi to guess kuwa ujamaa basi labda anaendesha four wheel drive, hatuwezi kujua, mwite akija atatuambia. La, la, wataufiki kwenye kuitwa. Kwa sababu usisahau jambo moja muhimu mtu usahau ni kuwa ukiapply kazi, si wewe tu kuangalia CV yako ni nzuri ama ni mbaya.
Naam.
Kama ingekuwa ni hivyo, kila mtu angekuwa yuwapata kazi.
Naam. Naam.
Lakini ukiingia kwenye kinyang'anyiro cha kazi, tuangalia CV yako, tuangalia na CV za watu wengine 100 zimekaaje.
Naam. Naam.
Kwa hivyo uko katika race, yule ambaye yake imependeza zaidi ndiyo itakayoitwa. Sasa wewe yako jaribu kuifanya ipendeze na ivutie zaidi, si kuvutia kwa maridadi maridadi na font kubwa kubwa na ndogo ndogo. La, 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 la.
Naam.
Kuna namna zake. In fact paka font, kuna font ambayo hufai kutumia.
Okay.
Kwa hivyo tafiti iangalie ni font gani yafaa kutumika. Je, picha nikiweka yafaa? Unaulizwa uweke picha. Kama ukuulizwa kuweka picha, usiweke picha, kwa sababu watu mara nyingine huwa wafeel kuwa mimi nisipoweka picha pengine itakuwa sivyo. La, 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 la. Kama ukuulizwa usiweke.
Usiweke.
Na vile vile hizi position nyingine, kama wewe wajua karate, wajua taekwondo, je, kazi ile inauliza mambo haya? Ushaona, usijiwekee mambo kwa bana, mimi hobby zangu ni hivi na nataka kufanya hivi na nataka kusaidia organization yako kwa namna hii na namna hii. La, la, la. Kuna mambo unaulizwa yale muhimu. Kama anauliza do you know budgeting, wajua budgeting wewe, eleza ulijifunza wapi budgeting na una experience gani ya budgeting.
Okay.
Ikiwa unaulizwa ushawahi kuuza bidhaa, maanake waweza kuwa umeuza, lakini umeuza courses za college, umeuza online courses, hujawahi kuuza bidhaa.
Kweli.
Umewahi kuuza maji, kuuza soda, ile experience ile lao, iwapo wanauliza then eleza najua kuhusu swala hili ama niliwahi kufanya kazi hii. Mara nyingine waweza kutumia uwerevu kuwa unaulizwa, wajua kitu hichi, sikusomea, sikufanya kazi, lakini nikaulizia, nikatafiti.
Naam.
Wakati wa kuapply nasema mimi nina ujuzi nalo jambo hili. Ushafahamu?
Naam.
Kwa hivyo wajaribu kulinganisha ile kazi na CV yako. Kuna website yaitwa jobscan.co. Unaweza kufananisha ile job description na CV yako imematch kiasi gani.
Okay.
Manake mara nyingi ikizisipo match ndio pale panakuwa na shida.
Naam.
Kuna mtu yake imematch kuliko wewe. Kwa hivyo huwa mnashindana, kuna mashindano pale baina ya wewe na watu wengine. Kwa hivyo yale mashindano mara nyingi yeye akiifananisha CV yake na ile kazi kwa ujuzi zaidi basi huwa amefaulu yeye, wewe hukufaulu. Na mara nyingine muulize mtu tu aangalie, angalia hii kazi, angalia hii application yangu, kuna kitu gani nimeacha.
Naam.
CV mara nyingi huwa inaweza kueleza yale mambo mliofanya, experience yako. Kwenye cover letter una nafasi ya kusema kuwa experience ya miaka 5 ninayo, nyinyi mwatafuta mtu mwenye ujuzi wa budgeting, mimi nilifanya budgeting mahali fulani na fulani na fulani. Kwenye cover letter mambo kama hayo ndo unayaeleza.
Unaelezea
Kwenye CV umeandika zile kazi zote, lakini kwenye cover letter sasa wayafafanua kwa uzaidi na kwa kukaribia zaidi, vipi, kwa nini tukupe wewe hii kazi.
kwa uzaidi, yani kwa mapana. Naam. Okay.
Kwa hivyo cover letter si story kwa kuandika mimi nilizaliwa mwaka fulani, kakulia wapi. La, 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 tutaka kujua mambo, tutaka kujua wafanana vipi wewe na kazi hii.
Kazi.
Kwa hivyo tafiti, ingia kwenye internet, angalia how to write a CV, how to write a cover letter, how to write a good CV, how to write a good cover letter. Naendelea kupractice.
Naam.
Kila ukipractice unazidi kuwa unakuja karibu na ile kazi.
Naam.
Kwa hivyo kila kazi ina CV yake na cover letter yake, wala hazilingani hizi mbili. Namna ya kuandika hizi mbili kwa kazi tofauti mara nyingi zinatofautiana. Lakini ukijua kuwa ukianza kuprepare toka na mwanzo, then kuna chance uzuri zaidi ya kuwashinda wale wengine, CV yako ikapatikana wewe, ukachukuliwa wewe, ukaitwa for an interview.
Naam. Naam. Ikapata kuwa juu na ukachukulia.
Na vile vile ukiitwa for an interview, fanya utafiti kuhusu ile kampuni. Usingojee ufika pale kisha ukawauliza nyi mwauza nini? Ushaona?
Mwanzo wewe tufanya utafiti wako kivyako, alafu ndio nenda sasa pale wakati wa interview.
Ufanye utafiti wako kivyako. Naam. Naam.
Vile vile ukiitwa interview, angalia kwenye Google ni maswali gani utayajibu namna gani.
Naam.
Vitu vyote hivi viko ukivigoogle, na iko website nyingi za kuweza kusaidia kuzikarabati hizi kwa kujitayarisha kwenye safari ya kutafuta kazi.
Kila kitu. Naam, shukran sana Brother Muhammad Gharib. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, kila kazi ukiapply kuna cover letter yake, kuna CV yake. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe kuchagua, chaguo ni lako sasa. Wewe unajua utaona yani kuandika ile CV ni muda mrefu tena ubadilishe sijui nini, lakini ni faida kwako wewe mpenzi mtazamaji, msikilizaji, ambayo itakusaidia katika kupata kazi kama hiyo. Inshallah basi uweze kusubscribe katika kipindi hichi na channel yetu Al Ihsaan TV, ukosefu wa ajira kwa vijana, kila siku ya Jumatatu saa 5 asubuhi, nikiwa naye Brother Muhammad Gharib na mimi Saleh Said. Inshallah mpaka wakati mwingine, shukran.
Shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.